Tasha,
Sema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi,
umefuata nini hapa?
Prince, nimekuja tuongee, unisamee, turudiane kama zamani.
kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi, umesahau zamani kwa kuondoka na kunipa
Tasha, hivi unanipenda?
Nakupenda Prince, ndio maana nimekuja hapa unisamee.
sababu ya kuamini umbali unanionyesha.
Kaa mbali wewe, mnafiki mkubwa wewe.
Mapenzi yako
Ungekuwa unanipenda ungenisaliti.
yalikuwa kama maji ya kunikata kiu na kunikosha mwili
Sijafanya hivyo makusudi Prince.
Hebu achana na mimi.
napochafuka.
Oya wazee, hem twenzetu, hem niache, achana na mimi.
Kwa nini umeivunja ahadi? Sema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi, umesahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu
Prince!
Wakati ule nakuita ulikuwa unisikii au ulikuwa umechukia tu?
Hapana, sikukusikia tu.
Oh. Lakini mimi nimekuita hapa nikuulize kwamba ni zawadi gani unahitaji?
Airita, mimi sihitaji zawadi ya mali au kitu. Nachohitaji kutoka kwako, umpende kweli tu rafiki yangu.
Oh. Yaani kuhusu hilo mimi nitampenda kuliko hata unavyofikiria wewe.
Nafurahi kusikia hivyo, maana najua ana majeraha mengi, sitamani ukaendelee kutatua mshono.
Hai.
Hai.
Kama vipi?
Kama kawa.
Niambie.
Oh.
Mzee.
Naona nao mambo sio mabaya mzee.
Ya, si unajua nimepata tulizo.
Leo nataka niwape ofa, tawatoa out.
Kweli?
Why not? Tunaondoka tena sasa hivi.
Okay.
Wenzetu ni best. Hawa semaji shehe.
wala si utani, nikikuona natamani niweze kuambia kwa ndani ni jinsi gani
Hasla, tafadhali naomba kuongea na wewe.
na umenoga mwilini, tabasamu usoni, mwenzio na kutamani zamani tuweze rudia. Mapenzi yako yalikuwa kama maji ya kunikata kiu na kunikosha mwili napochafuka. Kwa nini we umeivunja ahadi tena bila kujali, umenishusha hadhi na dhalilika. Mwanzo nilijua wewe ni wandotoni, wandotoni, wewe ndio wandotoni. Mwanzo
Mpenzi, kuna mtu anisumbua sana.
Ni nani huyo?
Ni mkaka mmoja hivi mgeni. Nahisi atakuwa ametambua siri yetu.
Shani. Nishakwambia uwe makini. Hem, toka nje utaongea baadaye.
Sasa mbona unanilaumu?
Shani, toka nje utaongea baadaye. Ndiye makasiriko. Huyu Shani huyu anataka kuniharibia kazi, anataka kuniharibia kibarua kabisa. Hapa itabidi nifanye kitu. Itabidi nifanye kitu mapema kabla sijaharibikiwa. Maana kupata kazi ni kazi. Sitaki kuchezea hiki kibarua kabisa.
Hasla, mbona umenuna? Haujafurahi kuniona?
Tasha, nenda kwenye point.
Sawa. Lengo la kukuita hapa Hasla, nimekuja nikuombe msamaha, unisamehe kwa yote yaliyopita. Najua nimekukosea, nimetambua makosa yangu, nimekuja tuongee yaishe.
Kwa sasa mimi siwezi kuwa nawe tena. Nilikupenda, lakini ukanidharau. Sasa nisikie. Nimeamua kuwa mbali na wewe. Nimeamua kuwa mbali na maisha yako. So, na wewe kaa mbali Na maisha yangu.
Hapana, usiseme hivyo Asla. Najua nimekukosea, lakini kosa ni kosa, sio kosa, kosa kurudia kosa. Hapana Asla, usinifanyie hivyo.
Kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi, umeisahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu ya kuamini umbali unanyausha. Mapenzi yako yalikuwa kama maji ya kunikata kiu na kunikosha mwili napochafuka. Kwa nini we umeivunja ahadi tena bila kujali, umenishusha hadhi na dhalilika. Mwanzo nilijua wewe ni wa ndotoni, wa ndotoni, wewe ni wa ndotoni. Mwanzo nilijua wewe ni wa ndotoni, wa ndotoni.
Pole sana dadangu, kazi yangu nimemaliza, yaliyobaki utafanya mwenyewe.
Isaac mdogo wangu,
Naam dada.
mi nakushukuru sana. Ngoja nimsubiri huyo mpumbavu.
Sawa dada, lakini kawaida fanya maamuzi mapema.
Moyo wangu umechoka. Umechoka.
Wala si utani nikikuona,
Mwalimu Petro, na barua yako.
Naam. Barua yangu inatoka wapi?
Ndio. Umetoka ngazi za juu. Umestopishwa kazi
Kwisha habari yangu.
kwa kujihusisha na mahusiano na mwanachuo.
Mkuu.
Ndio.
Lakini mbona imekuwa haraka sana? Kwa nini hili hujaliweka saa mapema ukaniita, ukajaribu hata kuniita ofisini kwako tukazungumza kabla hili swala halijawa kubwa kiasi hiki?
Hapo sina namna ya kufanya, maana jambo hili limeshafikishwa ngazi za juu zaidi. Kwa hiyo sina namna hapo.
Mkuu, mtaani pagumu mkuu. Naomba ufanye kitu. Naomba ufanye kitu mkuu, unisamee mkuu. Uangalie namna ya kunitetea mkuu. Mtaani nitaishije? Na familia. Na familia mimi, na familia.
Mwalimu Petro, ungelifahamu hilo usingefanya hicho kitendo. Na kuomba utoke tu. Unaweza ukaenda.
Sawa.
nasema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi, umeisahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu ya kuamini umbali unanyausha. Mapenzi yako yalikuwa kama maji ya kunikata kiu na kunikosha mwili napochafuka. Kwa nini we umeivunja ahadi tena bila kujali, umenishusha hadhi na dhalilika. Mwanzo nilijua wewe ni wa ndotoni, wa ndotoni, wewe ni wa ndotoni. Mwanzo nilijua.
Asla, hakuna mtu ambaye astahili msamaha pale anapouhitaji. Kwani wewe hujawahi kukosea watu? Na itakuwaje pale wale uliowakosea wakikataa kukupa msamaha? Hata vitabu vyetu vya dini vinatuambia tusamehe 7 mara 70.
Mimi mama yangu alikuwa akiniambia mara zote, mwenye kusamehe huwa ana moyo mkubwa sana. Hivyo unayo nafasi ya kumsamehe Tasha, na msamaha ni tiba, unaondoa chuki na vinyongo katika moyo wako. Mimi nafikiri msamehe.
Nimekuelewa. Pia nitafanya hivyo.
Vizuri kama umenielewa. Acha basi mimi nikapumzike.
Okay, poa.
BFF, una taarifa? Mwalimu Petro amefukuzwa chuo, upo?
We. Tangu lini?
Kwani ulikuwa hujui? Eti na nyie mlikuwa mjui?
Si unajua. Shoga, ndo nakuja kunipa taarifa hizo leo kweli? Eh?
Hapana, sio hivyo, ndio maana nimekuja kukuambia.
Kwanza ushanitoa kwenye mood, ngoja niondoke zangu.
Watoto 2000 hatunaga haka. Kwa hiyo twendeni.
Hai.
Aisha.
Mzima.
Mzima za kwako.
Nzuri. Tasha yuko wapi?
Tasha nimemwacha nyuma madarasa.
Oh, yupo nyuma?
Eh, ndio.
Okay, sawa baadaye.
Aya, poa Shem.
Nasema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi. Umesahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu ya kuamini umbali unanyausha. Mapenzi yako yalikuwa kama maji